Hello, mambo vipi? Karibu sana sana katika kipindi kizuri cha skuli. Langu jina naitwa Mwebrania Official na leo nimepata heshima kubwa ya kuwepo katika shule ya Anazaki inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Mwelekeo ni Kimara Temboni. Yako mambo mengi ya kujifunza mimi na wewe, twenzetu tukajionee yale ambao wanafunzi wa shule hii wametuandalia kwa lengo tu la kukufunza wewe na mimi. Twenzetu tukajionee katika kurasa zetu kuanzia kipengele cha kwanza.
Na wasalimu wajumbe wenzangu. Kwa jina naitwa Michelle Maximilian Kadutu. Nitakuwa mwenyekiti wa mjadala wa siku ya leo. Leo sijaja peke yangu, nimekuja na viongozi wenzangu kama katibu wa upande wanaopinga,
Britney Charles,
katibu wa upande wanaokubali,
Theodore Gawa,
mtunza muda,
Anwar Sadat Kingi,
mchokoza mada,
Abigail Awinga.
Katika mada ya leo tutaongelea kuhusu utamaduni wa magharibi una faida zaidi kuliko hasara. Naomba nimkaribishe mchokoza mada atueleze kiundani zaidi kuhusu mada yetu. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa jina naitwa Abigail Awinga. Mimi ni mchokoza mada katika mdahalo huu. Nitapenda kuzungumzia mada isemayo utamaduni wa magharibi una faida zaidi kuliko hasara. Utamaduni ni nini? Utamaduni ni shughuli zote au mambo yote yanayofanywa na binadamu kila siku. Mfano, salamu, chakula, mavazi, mila na desturi. Magharibi ni nchi za ughaibuni. Kwa hiyo utamaduni wa magharibi ni utamaduni wa nchi za ugharibi, mfano Marekani, Uingereza na kadhalika. Asante, naomba nimkaribishe ndugu mwenyekiti.
Asante mchokoza mada kwa kutuelezea kiundani zaidi kuhusu mada yetu inayosema utamaduni wa magharibi una faida zaidi kuliko hasara. Kwa sasa mjadala wetu utaanza. Tutaanza na upande wanaopinga. Karibu mjumbe.
Asante mwenyekiti. Na wasalimu wajumbe wote. Kwa jina naitwa Tsajigwe Stefano Mwandunga, nikiwa katika upande wa kupinga kuwa utamaduni wa magharibi una faida kuliko hasara. Kwa nini napinga? Ninapinga kwa sababu watoto wengi wameharibiwa na mitandao mbalimbali kama Instagram, Facebook na TikTok, wakiwa wakiangalia picha za ngono ambazo haziwafai katika umri wao. Wanaangalia hizo picha ambazo husababisha mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wazazi na walezi, ninawashauri muwaepushe watoto wenu na mitandao mbalimbali na muhamasishe kwenye kusoma, waendelee na masomo yao. Asanteni.
Asante upande kwa wanaopinga. Kwa sasa naomba nikaribishe upande wanaokubali. Karibu mjumbe.
Asante mwenyekiti. Habari za saizi wajumbe wenzangu. Kwa jina naitwa Nadia Hashim Sasa. Ninatoka upande wa kukubali. Nakubali kuwa utamaduni wa kimagharibi una faida zaidi kuliko hasara. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu zamani wazazi wetu walikuwa wanapika vyakula vya asili. Vyakula hivyo walikuwa hawatii viungo, wanachemsha tu afina wanakula kama wali na marage. Lakini sasa hivi wazazi wetu wanapika vyakula kwa kutia viungo, wanatumia mafuta kama vile chipsi, pizza na baga, na vyakula hivyo tunavifurahikia. Asante.
Asante, naona kuna mkono. Karibu mjumbe.
Asante ndugu mwenyekiti. Asante ndugu mwenyekiti. Ila nina swali kwa mjumbe. Mjumbe, umeongelea faida ya vyakula vya kisasa. Vipi kuhusu maradhi?
Vyakula vya kisasa havina maradhi kwa sababu ni vitamu na vinatufanya tuwe na afya bora. Asante.
Asante upande wanaokubali. Sasa nikaribishe tena upande wanaopinga. Karibu mjumbe.
Asante sana mwenyekiti. Kwa jina ninaitwa Juvenalis James Masawe na ninapingana na mjadala unaosema utamaduni wa magharibi una faida kuliko hasara. Hiyo sio kweli, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa heshima, watoto wa zamani walikuwa na heshima zaidi kuliko sasa hivi. Watoto wa zamani walikuwa na heshima wazazi wao, wanawatii wazazi wao na wanafuata ambacho wanaambia na wazazi wao. Lakini watoto wa siku hizi hawatii wazazi wao, hawasalimii wala hawafanyi ambacho wanaambia. Ndio maana watoto wa zamani walipokuja kuwa wakubwa walipata mafanikio na waliweza kuishi na watu mbalimbali kwa sababu waliweza kuwaheshimu. Lakini watoto siku hizi wakiwa wakubwa hawawezi kuishi na watu wengine na hawapati maendeleo kwa sababu hawawezi kuheshimu watu ambao wanakaa nao. Asante.
Asante sana mwenyekiti kwa fursa hii. Kwa jina naitwa Victoria Ponga Nyanyuka, nimetoka upande wa kukubali. Ninakubali mada isemayo utamaduni wa magharibi una faida zaidi kuliko hasara. Kwanza, watoto wa zamani walikuwa ni waoga sana. Hawawezi kumwambia rafiki yao, mzazi, chochote kilichofanyiwa kwao. Kwa mfano, ukatili wa kijinsia. Mfano kubakwa, kutukanwa, kusemwa, hadi kupigwa. Lakini watoto wa sasa hivi unamsema, unamtukana, unampiga, hata ukimpiga tu ukimsema tabia mbaya lazima umwambie mzazi, kwa sababu ni wapo karibu sana na mzazi. Ndio maana ninasema sasa hivi watoto sasa hivi ni wajasiri kuliko watoto wa zamani. Ndio maana ninakubali mada isemayo utamaduni wa magharibi una faida zaidi kuliko hasara.
Asante mjumbe. Kuna mkono. Karibu mjumbe.
Asante mwenyekiti kwa fursa hii. Samahani mjumbe, umesema kuwa watoto wana ujasiri. Vipi kuhusu hali ya sasa? Mbona bado kuna watoto wanafanyiwa matendo ya kikatili na hawasemi?
Wazazi na jamii waelimishwe ili wazungumze na watoto wao na kuwajengea ujasiri.
Asante upande wanaokubali. Sasa naomba nikaribishe upande wanaokataa. Karibu mjumbe.
Asante mwenyekiti kwa fursa hii. Kwa jina naitwa Agnes Aldo Mtundi, natokea upande wa kukataa na mada inayosema utamaduni wa kimagharibi umeleta faida kuliko hasara. Kwa nini? Mimi nitaenda kuongelea kwenye mavazi. Kama tulivyohadithiwa na wazazi wetu, mavazi ya sasa hivi hayalingani na ya zamani. Kwa nini? Ya zamani ukimkuta mtu amevaa vazi la zamani unaweza kumjua huyo anatoka nchi gani na anaonyesha heshima. Lakini mavazi ya sasa hivi hauwezi kumjua huyu mtu anatoka nchi gani na hayaonyeshi heshima. Na mavazi ya sasa hivi mtu akivaa inaonyesha nusu uchi wa mtu wake. Asante.
Asante upande wanaopinga. Kwa sasa naomba nikaribishe tena upande wanaokubali. Karibu mjumbe.
Asante mwenyekiti kwa fursa hii. Kwa jina naitwa Jevin Gerin Sixbet, natoka upande wa wanaokubali hoja isemayo kuwa utamaduni wa magharibi una faida nyingi kuliko hasara zake. Mawasiliano kati ya Watanzania na watu wa magharibi una faida nyingi ikiwemo miundombinu wa simu, teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Asanteni.
Asante upande wanaokubali. Kwa sasa naomba nimkaribishe mjumbe mwingine kutoka kwenye upande wanaokataa. Karibu.
Asante mwenyekiti. Za saizi ndugu wajumbe wenzangu. Kwa jina naitwa Israel Matayo Kizinga, natokea upande wanaopinga hoja inayosema utamaduni wa kimagharibi umeleta hasara zaidi kuliko faida. Nakataa. Kwa nini nakataa? Utamaduni wa Kiafrika wa kimagharibi ni tofauti na utamaduni wa Kiafrika. Kwa mfano, kwenye utamaduni wa kimagharibi kuna ubaguzi wa rangi ambayo huku Afrika hatupendelei. Pia kuna ndoa za kimkataba ambazo Waafrika hatuzipendelei pia. Kwa hiyo nakamilisha hoja yangu kwa kusema utamaduni wa kimagharibi umeleta hasara zaidi kuliko faida. Asante.
Asante upande wanaopinga. Naomba nimkaribishe mjumbe mwingine kutoka kwenye upande wanaokubali. Karibu.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Habari za saa hizi wajumbe wenzangu. Kwa jina naitwa Halima Mashaka, nimetokea katika upande wa kukubali kwa mada inayosema utamaduni wa magharibi umeleta faida kuliko hasara. Kwa sababu siku hizi tumeletewa miundombinu mizuri ya mawasiliano ambayo inatuwezesha kuongea hata na ndugu zetu walio mbali. Lakini zamani tulikuwa tunatumia barua kuandika ambayo inachukua siku zaidi hata ya mbili kupoteza muda. Kwa mfano, unamwandikia mtu ujumbe, kuna ugonjwa ama kuna msiba. Huo ujumbe unaweza ukachelewa kufika, ukazani kama huyo mtu ameudharau ujumbe wako, kumbe ujumbe ndio uliochelewa. Inaweza ikasababisha mitafaruku kati ya wewe na huyo mtu. Na kwa sababu hiyo ninakubali kwamba utamaduni wa magharibi umeleta faida kuliko hasara. Asante.
Asante pande nzuri kwa kushirikiana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mjadala wetu. Kwa sasa naomba nikaribishe maswali na hoja za maoni kutoka kwa watu waliokuja kuangalia mjadala wetu. Karibuni.
Asante mwenyekiti. Nipo hapa kuuliza swali kwa upande unaokubali. Mlisema kwamba TEHAMA imerahisisha mawasiliano, lakini siku hizi TEHAMA ni bei ghali sana, nyingine ni milioni 10, 20 hadi 50. Je, tunawasaidiaje watu ambao hawana kipato cha kununua hizo TEHAMA?
Kwa kunipa nafasi hii. Jibu ya swali ya mjumbe ni sio TEHAMA zote ni bei ghali. Kuna TEHAMA zingine kama simu ya kitochi na kadhalika ni bei nafuu na ni rahisi kuzipata na ni rahisi kuziuza. Asanteni.
Asante mjumbe kwa swali lako. Kwa sasa naona tena kuna mkono. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa jina ninaitwa Tivona Teonas Million, niko hapa kuunga hoja ya Halima. Zamani walimu walikuwa wakitaka kutunga mitihani, lazima wataandika mitihani kwa kutumia mikono. Kama wanafunzi walikuwa 300, mwalimu ataandika mitihani 300. Lakini sasa hivi kuna vitarakilishi, mwalimu anaweza akatunga mtihani mmoja na akatoa fotokopi. Hivyo naunga mada isemayo utamaduni wa magharibi umeleta faida nyingi kuliko hasara.
Asante pande zote kwa kushirikiana nami kuanzia mwanzo mpaka wakati huu.
Tutaenda kujifunza kuhusu tunu za taifa. Tunu ya muhimu ambayo tunaenda kuiongelea siku ya leo inahusu uzalendo na viongozi wazalendo katika taifa letu la Tanzania.
Kwa majina naitwa Gwanto Ntufe Mwamsojo. Leo ninaenda kuongelea mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maendeleo ya nchi yetu. Mara baada ya uhuru, Tanganyika haikuwa na uchumi imara. Hii ilitokana na sababu zifuatazo. Tanzania haikuwa na miundombinu imara, Tanzania haikuwa na viwanda na pia Tanzania ilikosa wataalamu kwa ajili ya sekta mbalimbali. Mara baada ya changamoto hizi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kufanya yafuatayo kwenye maendeleo ya kiuchumi. Alijenga miundombinu mbalimbali kama barabara, bandari, reli na viwanja vya ndege. Kutanuka kwa masoko ya nje na ndani ili kuuza bidhaa za ndani. Pia kuanzishwa kwa miaka 3 mpaka miaka 5 kwa ajili ya mipango ya kiuchumi. Maendeleo ya kijamii. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipiga vita vikali dhidi ya ubaguzi wa rangi kwenye maeneo ya huduma kama huduma za afya na huduma za elimu. Serikali ilijenga shule, vyuo na mahospitali. Maendeleo ya kisiasa. Aliipigania Tanzania kupata uhuru mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alistaafu kama waziri mkuu wa Tanzania ili kuimarisha TANU. Tanganyika iliungana na Zanzibar ili kuleta Tanzania. Kusimamishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1965 ili kuunganisha Watanzania wote nchini. Mwisho, maendeleo ya kitamaduni. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihamasisha sana tamaduni kama nguo za kiasili, lugha ya taifa na pia chakula cha kiasili na kadhalika. Naomba nimpe mwenzangu aendelee na awamu ya pili ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asanteni sana.
Hello, kwa majina naitwa Beatrice Grayson Mushi na nitaenda kuendeleza kuhusu mchango wa Julius Kambarage Nyerere katika maendeleo ya nchi. Mchango wa Julius Kambarage Nyerere katika awamu ya pili ya maendeleo kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 1985. Maendeleo ya kisiasa. Tanzania iliamua kuanzisha sera ya ujamaa na kujitegemea. Sera hii ilianzishwa katika Azimio la Arusha la tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967. Malengo ya sera. Sera ilikuwa na malengo ya kuhakikisha mifumo yote ya uhuru yanamilikiwa na wananchi kwa maendeleo yao. Pia malengo ya sera ilikuwa Kuimarisha uhusiano wa Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Ya tatu, malengo ya sera ilikuwa kuunganisha TANU na ASP ili kupata CCM. Hii iliimarisha mshikamano, umoja na amani. Maendeleo ya kiuchumi. Sera ya ujamaa na kujitegemea ilipata mwelekeo wa kupata maendeleo ya kiuchumi kama ifuatavyo. Moja, serikali ilianza kuwasaidia wakulima na wafugaji katika mbinu sahihi za kufuga na kilimo. Ya pili, serikali ilianzisha vyama vya ushirika. Ya tatu, serikali ilianzisha vyama vya viwanda kama Mwatex, Mutex na Urafiki. Naomba nimpe mwenzangu aendelee kidogo kuhusu mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika awamu ya pili ya maendeleo.
Kwa jina naitwa Anita Beatus Mtei. Niko hapa niendelezee sehemu mwenzangu aliponiachia. Maendeleo ya kijamii. Kutaifisha huduma za kijamii zilizokuwa zinamilikiwa na watu binafsi au mashirika ya kidini. Namba 2. Serikali ilitoa fursa ya elimu ya msingi kwa Watanzania kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Namba 3. Elimu ya msingi ilikuwa lazima kwa kila mtoto. Namba 4. Tanzania ilianzisha elimu ya kujitegemea ikiwa na lengo la kutengeneza vijana wa Kitanzania wakiwa na uwezo wa kujitegemea katika maisha. Namba 5. Tanzania ilianzisha vijiji vya ujamaa ambavyo viliweka urahisi kwa serikali kutoa huduma vya ujamii wa kijamii kwa urahisi, kwa mfano huduma vya maji, huduma ya elimu na huduma ya afya. Maendeleo ya kiutamaduni. Ya kwanza, kuimarisha Kiswahili kama lugha ya taifa. Kuimarisha Kiswahili kama lugha ya taifa ili kuunganisha makabila ya Kitanzania zaidi ya 120. Asanteni.
Asante Anita kwa kutuelimisha kuhusu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba nimkaribishe Abigail Kaganda aende kutueleza kuhusu kiongozi mzalendo mwingine anayefuata.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa hii fursa kumwelezea kiongozi mwingine. Kwa jina naitwa Abigail Kaganda. Nipo hapa kumwelezea kiongozi mwingine aitwaye hayati Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi ni nani? Ali Hassan Mwinyi ni rais wa awamu wa pili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetawala mwaka 1985 mpaka 1995. Alijulikana kwa sera yake ambaye ni mzee wa ruksa, inamaanisha kuruhusu uchumi huria. Haya ni mafanikio machache kati ya mengi aliyotufanyia nchi yetu. Fanikio la kwanza, aliongeza makusanyo ya mapato ya ndani na kupunguza uchumi tegemezi. Alianzisha mfumo wa vyama vingi kuanzia Julai 7 mwaka 1992 kwa lengo la kutanua wigo wa demokrasia. Alianzisha uchumi huria ndani ya nchi. Asante sana.
Asante Abigail Kaganda kwa kutueleza kuhusu hayati Ali Hassan Mwinyi. Naomba nimkaribishe mwasilishaji mwingine Hana Ngoi aende kutuelimisha kiundani zaidi kuhusu kiongozi mzalendo anayefuata.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa hii fursa ya kumwongelea Benjamin William Mkapa. Kwa jina naitwa Hana Elieza Ngoi. Benjamin William Mkapa ni nani? Benjamin William Mkapa ni rais wa awamu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia 1995 hadi 2005. Sera aliyokuwa anaitumia alivyokuwa anatawala hii nchi ilikuwa ni wazi na ukweli. Haya ni mafanikio machache aliyofanya kati ya mengi, ni kama vile yafuatavyo alivyokuwa anatawala hii nchi. Ya kwanza ni alianzisha sera ya ubinafsishaji,
Kuboresha na kuendeleza mifumo ya usafiri kama ujenzi wa feri, kuendeleza ujenzi wa miundombinu kama ujenzi wa uwanja wa taifa unaoitwa Benjamin Mkapa, kutanua wigo wa demokrasia kwa kuhimiza uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Asanteni sana.
Asante sana Ana Ngoi kwa kutuelimisha kuhusu hayati Benjamin William Mkapa. Naomba nimkaribishe Kaila Wili aendelee kutuelimisha kuhusu kiongozi wa uzalendo katika taifa letu la Tanzania.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Kaila Wili Mahenge. Leo nitaongea kuhusu hayati John Joseph Pombe Magufuli. Alikuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alianza mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Mchango wa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Alianzisha sera ya mapinduzi ya viwanda. Alisisitiza kila mkoa iwe na viwanda vya kutosha. Alitoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi shule ya sekondari. Pia aliwatia moyo wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii. Na alitoa nidhamu ya wafanyakazi kazini. Msemo wake ulikuwa hapa kazi tu. Asante.
Asante sana watazamaji wa Channel 10. Pia asanteni sana wanafunzi wa Anazak Prime Primary School kwa kutueleza kuhusu mchango wa viongozi wazalendo katika taifa letu la Tanzania.
The flying gifts! You can't hit me! You can't hit me!
Come on!
Oh.
Take a look at this! Hey!
Hello, everyone.
Hello, Doctor! Hello, Yo-Yo!
How's your festival? I hope you're enjoying everything.
We're so happy!
Wow! This truck is so cool! May I borrow it for a while?
Okay, but then...
I brought gifts for all of you today. Look!
Huh? Gifts? Kiki, our gifts!
Huh? Gifts? Ah!
Oh my! This is the hair clip the doctor will give Nini. Is that for me?
I'm sorry, Nini. I didn't do it on purpose.
Don't worry, Nini. I'm sure Yo-Yo will fix it for you.
Leave it to me! Oh, please help me fix it, Yo-Yo!
Wow, Yo-Yo's awesome!
And so pretty! Doctor, I have a question. How did the gifts get to the front of the truck when I stopped the car some moments ago?
Maybe the boxes can fly?
Huh?
Of course not. Gift boxes can't fly.
Huh?
Actually, it's inertia that made the gift boxes fly.
Huh? Inertia? What is inertia?
Inertia? Where is it?
I want to see it.
Huh? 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 Why can't I see it?
Huh? Doctor, but we did not see it anywhere either.
Inertia is invisible. Let's go and find out together in the space of imagination. Okay! Super imagination!
Wow, there's so much cotton candy!
Wow, that's Cece!
Huh? Huh? Oh yeah! How cool!
Cece, take them and have some fun.
This is fun! Come ride with me, guys!
Wait, wait, wait for me! Oh.
Ready? Let's go! Whoa! Whoa!
That we move forward with no control just now?
What do you think happened?
Actually, this is what we call inertia. Inertia is how the boxes were able to fly in an upward motion. Oh, now I get it. It means the gift boxes continued to move due to inertia. It wasn't because of me.
Inertia is so annoying!
Do you understand inertia now?
Yes, I do! Yes, I do! So let's get our gifts now! Yay!
So tell me, do you understand the meaning of inertia now?
Yes, I do! Yes, I do! For example, when you are riding a car, it may either stop or it may just accelerate suddenly. Inertia will make you lean forward or backward. An object in motion will stay in motion. That's called inertia. Actually, the beanbag game is the same.
Whenever you ride a car, remember to fasten your seatbelt. If you don't, you may fall due to inertia. And that's all for today. See you guys later.
Goodbye.
Kabla tujaondoka nataka tuage na kavibe fulani, tutataja ule moto wa shule ya Anazaki. 1, 2, 3, twende.
Educate, equip, elevate.
Bye bye bye.